Na Voice of Orphans Tanzania pamoja na diwani wa kata ya Kawe, kwa kuwa Voice of Orphans Tanzania ipo katika kata ya Kawe. Hivyo tunategemea itakuwepo siku moja ambayo itakuitwa siku ya yatima na polisi, mikononi mwa polisi yatima wako salama. Siku hiyo ya mikononi mwa polisi yatima wako salama, kuanzia ngazi ya taifa, Mheshimiwa IGP atakula na watoto yatima kitaifa, MRPC watakula na watoto yatima katika mikoa yao, na wilaya MAOCD watakula na watoto yatima katika wilaya zao. Kwa hiyo siku moja itakuwa ni siku ambayo kuanzia ngazi ya wilaya mpaka mkoa na taifa yatima watakuwa mikononi mwa polisi. Asante.
Nimepokea kwa furaha sana nikiwa na imani kwamba kwenye kata yangu hususan inapotoka Voice of Orphans kwamba wameaminika na kuwa waandaaji maalumu wa shughuli maalum ya kula na watoto yatima. Yaani kauli mbiu yao kama inavyosema kwamba mikononi mwa polisi yatima wako salama, na katika kata ya Kawe mikononi mwa polisi yatima wako salama. Na imani tutaitumia vyema hii kuelimisha jamii nzima, ikiwepo kata zote, ikiwepo wilaya zote, mikoa yote na taifa zima kwa ujumla, ili kuweza kuwajali watoto hawa na wenyewe waweze kuona kwamba wanajaliwa na mtu, kwa sababu kila mtu ni yatima mtarajiwa. Kwa hiyo nina imani kupitia fursa hii ambayo tumeipata na wenzetu wa jeshi la polisi kwa kushirikiana nao kwa pamoja, itakuwa ni chachu mojawapo ya mwingine na mwingine na mwingine atakayemwona yatima yoyote mtaani na kokote pale kuweza kumsaidia kwa namna moja ama nyingine, kwa kikubwa au kidogo ulichokuwa nacho, basi na tunajua Mwenyezi Mungu atakubariki.